Kaka kwema?
Kwema vipi?
Eh, salama kwema eh?
Salama, niambie, karibu.
Eh, ndugu yangu unahitaji embe.
Ehe.
Hizi embe kubwa shilingi ngapi?
Hizi 700, hizo ndogo ndogo hizo 200, hizo 500.
Za leo eh?
Za leo leo, mzigo wa leo leo kabisa.
Sawa, nipatie mbili.
Mbili eh?
Eh.
Haya.
Hizi hapa.
Hizi hapa ndugu yangu. Karibu sana.
Bado hujanipa chenji yangu kaka.
Ah, chenji.
Eh.
Chukua mbili eh?
Mm.
Ndio.
Basi nashukuru ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Haya.
Karibu tena ndugu yangu.
Ah, sawa sawa.
Karibu sana.
Haya.
Kwani ukachukua maembe mangapi?
Nani huyu jamaa?
Eh, sio manne.
Nachukua maembe mawili. Manne?
Eh.
Ah. Wewe. Simama, simama, simama. Wewe umechukua embe ngapi?
Ndugu yangu, sembe mbili hizi umenipa?
Umechukua maembe mawili una uhakika?
Eh.
Una uhakika?
Ndio.
Hujaongeza maembe pale?
Ah, tuheshimiane bwana kaka bwana.
Subiri, hebu subiri, hebu subiri, subiri. Ile biashara kama biashara nyingine, umenielewa? Hebu niangalie kwanza. Hiki nini? Hiki nini?
Ndugu yangu.
Hiki nini? Nakuuliza hiki nini?
Nimeondoka naye nyumbani hayo.
Una uhakika?
Eh.
Basi na biashara yangu. Hebu tulia bwana.
Sasa ushachukua
Hebu subiri. Usinichanganye. Ile biashara kama biashara nyingine, umeelewa? Usilete mazoea kwenye biashara yangu.
Hiyo hela yangu.
Sasa hela yako unafanyaje?
Sasa kaka,
Siku nyingine ukija kwenye biashara yangu pale, sitaki masiara.
Sasa unachukua hela yangu 10,000 ya nini?
Hii 10,000.
Eh, kata basi, kata maembe yako mawili.
Kata vipi? Wewe jiangalie. Ile biashara kama biashara nyingine. Umesikia? Nitakuja kutoa macho. Uze. Anazingua wewe. Anaita anaiba embe kwenye biashara yangu. Ana akili wewe.